I met someone who told me, you know what, forgive those who believe in devil worshippers. Because those are things that they even told by their pastors. And anything those people say, we believe. So I'm going to put them aside and say, you're in your own category. What I can't get are modern, educated people who still, and Mwalimu does, who still believe in uchawi. There's a difference between uchawi and the devil worshippers and Illuminati. Those two, leave them alone. Uchawi vile imekamata wa Kenya ndio sielewi.
Ni hatari.
Listen to this lady, she called in yesterday.
Kuna uchawi.
Kuna uchawi wapi?
Hata kama nimesoma aje.
Eh.
Haya maana the place I work, nafanya county headquarter huko chini 40 kilometers from home.
Eh. Eh.
Let me tell you, Maina, mtu anaweza point bird ikiwa juu kwa hewa inaanguka inakufa.
Eh.
In fact, let me tell you, MCAs na women reps na MPs wengine wanakujia kamote huku kwenye na work ili wa win elections, Maina.
Eh. Ngoja, ati unaona mtu ana point ndege iko huko juu.
Anakupoint, kama mko na chuki na yeye anakupoint, Maina, you fall down and die.
Ai, how?
Ati ai, unajua vile zinaita baraka.
Eh.
That's where I work from Chuka. Natoka home naenda job huko chini. Maina, kuna uchawi. I know you cannot believe this.
Ati mtu eh.
They act kama na watu wanaija, Maina. Wewe hujui hii maneno. Tunaishi huku kama tunaogopa, Maina. Wewe.
What do you mean? And if you're an MCA or an MP or you were once an aspirant went to these people, what were you going to get there? Have you seen uchawi happening? Unarogwa na nani?
Unarogwa pesa haiwezi kaa kwa mfuko.
We mbona siwezi kukuroga uende bank uchukue pesa yako yote uniletee?
Hata hiyo hufanyika.
Hakuna, I've never seen them and they are all poor people, those wagangas.
Uchawi is there.
Is where? Have you ever seen?
Kwanza number 1 ikiongozwa na Wahindi, number 2 wa Kisii, number 3 wa Kamba, tukiendelea hivyo.
And here there's even uchawi even in Central. Where?
Gaturi. Gaturi, unajua Murang'a? Gaturi. Kwanza ukipata msichana huko, unaamuka umekimbia huko asubuhi.
Oh, the lady we just heard from is a nurse. She's a qualified nurse.
Hayo uchawi inakuwa.
Have you ever seen someone who's been rogwad?
A lot of them.
And not...
Mpaka wanashikwa na wazimu. A lot of them. You know, you are very ignorant, Maina, eh?
Hold on, now it's me who's ignorant.
You are very ignorant. You are behaving kama, eh?
What?
You are not in Kenya. Uchawi is very there. Kama hata Nigerians wana act sinema za uchawi, mtu anapotelea kwa chupa
Those are storylines. That's why they are called acting.
ya soda.
Ati nini?
Mtu anapotelea kwa chupa ya soda. Hata pia saa ingine.
Mwalimu is saying I'm the one who's arrogant. I can't believe you've just said that.
You are ignorant.
Ignorant.
Yes. You're very ignorant. You're trying to say you don't know there's witchcraft. There's witchcraft.
I've heard about it, but that's nonsense. I've never seen someone who's been rogwad.
Kabisa mpaka kuna watu wanarogwa mpaka pesa wanapeleka yote mshahara kwa bibi.
Kwa bibi, no, kwa bibi fine, kwa mama fulani is fine.
Ama mama fulani huko. Yeah.
But then why don't those wagangas wako ngoja mbonya hawezi kukuroga upeleke pesa yako yote kwao?
Hata waganga. Wapi?
Kwao. Why don't they enrich themselves with their uganga?
Shetani ndio uchukue hiyo pesa yao.
Anapeleka wapi? ATM.
Anapeleka mali anapeleka.
Are you listening to yourself?
Sasa kuna wachawi wako na pesa, by the way. I can't believe you are this ignorant, Maina. You know you are the only one in Kenya, by the way. I think you are the only one.
Ati the devil takes the money and takes it where?
He sacrifices them.
Equity yako.
Uchawi ni kitu mbaya sana, Maina. Hata unaanguka na gari.
That is an accident.
Eh? Wengine wanakuroga ukijenga nyumba. Eh? Ask my friends from Nyanza, waulize.
0711 046105 is my number.
Jenga nyumba, unarogwa. Unarogwa, unakufa.
Yeah, If you want to contribute via SMS, I want to hear from you because this is the craziest thing ever. My short code is 22494. Let's talk on social media at It's Maina Kageni or at Classic 105Kenya.
Yeah.
My hashtag is Maina N Kageni.
Uchawi ile iko hii Kenya. I cannot believe it.
Ati mchawi anapelekea shetani pesa. Pesa zinapeleka wapi na shetani?
Shetani anaitishaga vitu mingi, jasho ya paka.
And these Wakanga are the poorest people ever. Why don't they enrich themselves? Have you ever thought of that?
Ni kushinda na shetani.
Before you go to a mganga.
Wanafuata vitu mbaya mbaya.
Hey, and then you call me ignorant.
You're very ignorant. You're the only person in Kenya. You know how you are sounding. You know how you are sounding.
Eh.
Like you're in another world. Sisi wote hatuwezi kuwa tunajua kuna uchawi. Ni wewe hujui hakuna uchawi. You know how you are sounding.
Oh my God.
Hii America ilikuwa lini?
Aki, I hope there are no tourists listening to Classic 105. They will not believe how Kenyans are.
Yeah, is witchcraft.
Then they'll go there and write in Daily Telegraph.
Hata wazungu kuna wachawi.
Aki, if you are a tour guide, hebu zima radio kama uko na wazungu, tusiaibike.
Hata hao ni wachawi.
Nani?
Wazungu.
Give me an example.
Wanaandikaga vitu mingi za wizard crow.
Ati Wizard Crow.
Mambo ya uchawi ilianza kitambo, Maina wewe.
How am I ignorant? Give me a call and let's talk about this because
It's a lot of witchcraft going on.
no, it's incredible. We are in 2019, my dear.
Hata wewe umerogwa na hizo nyimbo za bongo.
So, my fellow beautiful, dear, darling Kenyans, what is this?
Kuna uchawi.
Kuna uchawi wapi?
Hata kama nimesoma aje.
Eh.
Haya maana the place I work nafanya county headquarter huko chini 40 kilometers from home.
Eh. Eh.
Let me tell you Maina, mtu anaweza point bird ikiwa juu kwa hewa inaanguka inakufa.
Eh.
In fact, let me tell you, MCAs na women reps na MPs wengine wanakujia kamote huku kwenye na work ili wa win elections.
Eh.
Maina
Ngoja, ati unaona mtu ana point ndege iko huko juu.
anakupoint, kama mko na chuki na yeye anakupoint Maina, you fall down and die.
Ai, how?
Ate ai, unajua vile zinaita baraka.
Eh.
That's where I work from Chuka. Natoka home naenda job huko chini. Maina, kuna uchawi. I know you cannot believe this.
Ati mtu eh.
They act kama na watu wanaija Maina. Wewe hujui hii maneno. Tunaishi huku kama tunaogopa Maina wewe.
Okay. I don't get it. I really don't get it. And it's 2019. Charles Maina is saying, good morning Maina, Murang'a wamejaa huko. There are places huwezi tembea usiku. Utachapwa na watu huoni. What do you mean? Unachapwa na mtu huoni aje? I even preaching it, they say, Maina, witchcraft is very real. Gatundu North, there was a neighbor who used to cook. When the food is ready, mchanga from nowhere inawekwa kwa food. These are not stories. But Purity, have you seen it with your own eyes? Or are we misinterpreting this to legend? There is difference between reality and legend. Legend is a story passed on from generation to generation. Like Lwanda Magere, that's a legend. If you spear his shadow, he is dead.
That's a myth.
Thank you, myth or legend. That's the stuff of legends.
Hujaona mtu amerogwa mpaka hapa hivi panafura forward.
That's a medical condition.
Hata wengine wanakwama wakiwa chamulendete.
That's a medical condition. Si kurogwa.
Ila kukwama.
Yes.
Ila chamulendete.
It can be explained medically. That's what we are not getting. You see, what the mind does not grasp, then it deems to be witchcraft.
You know, hata nashindwa kukuexplainia.
Me, I want to hear from you if you've seen these things with your own eyes.
Hapa mganga mmoja mashuhuri apige simu.
Bai, ama akuje hapa.
Ule mganga mashuhuri.
Akubadilishe ukuwe tortoise nione.
Wacha. Wacha anze na wewe.
Hello.
Morning, Troy.
I'm fine.
Yeah, you know, Maina, I'm worried.
Why are you worried?
Are you really living in Kenya?
Of course I'm here. I'm in Kenya. I'm in Nairobi. I'm in Westlands.
I say you don't believe these things happen.
No, that is nonsense.
No, it's not nonsense. You see, Maina,
Have you ever been rogwad, you?
I'm not yet, but I've seen it myself.
Who was rogwad? Nani alirogwa?
You see, you've seen such an accident happening.
And
Then all of a sudden, when you enter there, you don't find any blood spot. What is the signs of that? Have you seen somebody amecrack miguu lakini baadaye huwezi pata damu hata kidogo?
ati nani amecrack nini?
An accident happening, when you find there, when you reach there, you don't find any blood spot.
Any blood?
Yeah, na mtu amefunjika miguu, amefanya nini?
You've seen that.
I've seen that several times, several times,
You've seen it several times. Have you ever heard of the phrase internal injuries?
several times happen. No, leave that outside.
You've never?
You
Okay, next time you see an accident and there is no blood, those are internal injuries.
not internal. Mtu ame break bones, nyama iko nje
Na hakuna damu.
na hakuna damu. Is that an internal injury?
That is a lie. You've just lied to me because even physically it's impossible for that to happen.
Maina, it's happened.
Yeah, it can't.
I've seen it myself. It's happened.
That is not possible. Physiology does not allow that to happen. It doesn't.
Maina anakuambia hizi vitu hufanyika.
Okay.
These things are there in Kenya.
Haya. Igua, Goma, hello.
Good morning, Maina.
Morning.
Okay. Mwalimu, morning.
Morning.
Maina, uchawi iko. Ushaipitia hii barabara ya unaona Thika Road Super Highway ukienda ni kama Sagana, place inaitwa Kambiti. Mahali makaa zinajiuza, unaenda unaweka pesa, kama kuna change unachukua change, zinajiuza.
Hold on, ati unafanyaje?
Makaa imewekwa kwa barabara, hakuna mtu anakuuzia.
Makaa.
Ukitaka unaweka pesa hapo, unachukua change, unaenda na makaa.
Yeah, kabati.
So one day some policemen wakachukua makaa na hawakuacha pesa. Walifika mahali walirudisha wenyewe. Makaa ilikuwa inawaambia nirudishe mahali umenitoa.
That is guilt.
No, it's true.
Hiyo si ucha.
Another place, Kitui, eh? Kitui una vibanda hazifungangu, unaambianga ujiuzie, uache pesa hapo. Why?
Okay.
Yeah, I've gone to Kitui and that is what was happening. Usiku unajiuzia, unachukua chenye unataka, unalipa, unaweka pesa hapo na unaenda
Kwa duka.
kwa duka na hakuna mtu. Ukichukua tu unaambianga ukichukua excess shida yako.
Okay.
Witchcraft is real.
Thank you. Are you listening to yourself? My sweet fellow Kenyans. Seriously.
Unajua hizo makaa zinakuwaga kitu ina kabati ukikuja peke yake.
So who picks the money?
Wewe uchukue hiyo makaa ujione. Now I need us to start doing things practical. Enda uchukue hiyo makaa iko hapo kabati. Uniambie, uweke hapo kwa gari yako. Tuone kama itatoka moshi hivi.
Guys, it's 2019.
Itoke moshi hivi.
It's 20. Devil worshippers I can understand because that is propagated even by priests. And I understand it's also in the Bible. Don't ask me where. But this thing is what I just don't get. Uchawi. Monique King is saying there are people who believe in witchcraft and it's the way of living. I've also seen that charcoal at Kabati placed on the side of the road along the highway. It sells itself, but you can't live without placing the money after you pick it. That's trust. Maybe fear-induced trust, but it's trust. Hey. There is a tweet I got here. Okay, Felix Otieno Agola is saying, in my home back in Chags, I witnessed the man's things burnt down, his two houses, everything inside them, and livestock burned, then sent away with his two families just because of visiting a witch doctor. Wow. Joyous Begison. Good morning, Joyous Begison, saying, I'm dying here. My friend and I once called the numbers they hang on trees. Pia sisi tusikie vile waganga huongea. He told us to M-Pesa, tukamwambia Tuko na kuku na mbuzi. He said the portion he was giving us was for cash. We record the conversation, nikipata nitakutumia. Joyous, do me a favor, just inbox me that conversation tafadhali. I need to play it on Classic 105. What I'm seeing on social media is crazy. Esther Wakomo is saying my mom alikuwa anarushiwa na one of the in-laws, but it never affected her because she doesn't believe in it and its effect. Guitar was Scrap Metals was saying they operate in spirit form. It's not something you can see, but judging from the happenings, you know some evil spell is operating. At you're tiring our minds trying to paint the reality in your head. No. You see, the mind is such a powerful thing. And what you feed it is what you become. Do we understand that?
Welcome to Africa, Maina.
Good morning.
Good morning to you. Nakwambia hivi Maina, ati uamini kuna uchawi wewe?
Hakuna.
Wewe hujaona mtu amefungua hivi duka, kila mtu anampita anaenda kununua duka fulani. Yaani kuna madawa za biashara Maina.
Madawa gani hiyo?
Unashinda hapo, customers wanakupita, wanaenda hiyo duka, wakikosa hiyo kitu fulani wanataka kununua, wanaenda kwingine mbali hata zaidi, wakuji kwako. Eh? Na ndio unaona maduka zimeandikwa to stickers hapo, tunaandikwa my business is covered with the blood of Jesus Christ. Ni kwa nini wanasemanga hivyo? Wanajua unaweza rogo Maina hiyo duka umefungua ukule hiyo stock na familia yako.
Hey. And you actually believe that?
Sa unaweza sema hiyo ni nini Maina?
That is just bad business practice. Kama unakula na familia yako.
Si kwa sababu hauna customers, customers wote wanakupita, unaenda kibanda, hata unaenda kwa kiosk tu hapo, na wewe umefungua duka nzuri eh?
Maybe you're more expensive than everyone else, or maybe there's something that's smelling around your shop.
Oh, Maina, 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 wewe wacha mchezo, ati uamini uchawi iko. Na tena watu wanaendea hizi madawa ni watu wako educated. Kuna mimi nakwambia hapa kwetu kuna mganga fulani na watu wanapark magari hapo wakienda huko ndani, wa mama warembo, sijui unashindwa huyu ameenda kutafuta nini huko eh?
Bas.
Maina, kwanza usiwahi kosana na Mkamba, oh, Mkenya akwambie utajua mimi ni nani. Tafadhali enda umuombe msamaha mapema ni mapema.
Wakamba. No, sema Wakamba. Ukisikia Mkamba akikwambia hivyo,
Utajua mimi ni nani?
wacha niende nirudi.
Wenda tu muombe msamaha kwa sababu Maina utajua ye ni nani ukweli.
Akikwambia ni ukweli. Ni ukweli. Akikwambia utanitafuta, follow that fellow.
Utanitafuta wewe, uliniona usiku. He, shauri yako
Ni ukweli, ni ukweli.
And you believe that?
Kabisa, kabisa.
Maina.
Hey.
Maina, uchawi ni real. Hata ni unajua kuna mtu hata akitaka kuchukua bwana ya mtu anajua vile atafanya, na Maina anasonga na yeye, anampelekea mshahara wake yote na anatupa familia na watoto.
Yeah. Imagine.
Na huo mtu ni kimutu tu hivi, si ati hata unashindwa huyu ameona nini kwa huyu.
That is infatuation. That is not uchawi.
Oh. Sasa unakuwa attracted kwa nini? Mtu mwenyewe anakaa sijui nini, hata ukapewa huwezi chukua, lakini huyo ndo unafuata.
Yeah.
Thank you.
Welcome to Africa, Maina.
Thank you.
Mimi hata Mombasa paka za huko huwezi ona nikizishughulika nao. Paka upige paka mchana inakuja usiku. Mimi ni Halima ulinipiga. Watakaje sasa?
You honestly believe cats can turn into human beings?
They do.
No, hold on. Do you honestly believe a cat can turn into a human being?
Ai. Witchcraft iko Kenya mimi nakwambia.
Seriously?
Ah.
Let's do the physiology. It's just not possible. No, we see now that this is goma, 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 goma. And Wakanai, stop abusing me on social media. Call in.